Sawa, ndani ya dakika 90. Kwa hiyo ukija kutizama quality ya Singida na Berkane, sawa, Singida ana quality kuliko Berkane, na ndio maana nilikuambia wanachekelea kombe la shirikisho, hakuna aliocheza mtu nafasi ya kwanza na ya pili. Wanasherekea kombe la shirikisho, wamecheza nafasi ya tatu na ya nne. Na kama kuna mwana Simba analikataa hilo aje kusema hapa. Na ndio nakuja kuona quality yao. Na mimi nikaongea Simba ligi ya Tanzania zinavyochezeshwa, akienda kucheza na watu wa nje kila siku atalalamika anaonewa. Kwa sababu hapa mipango mingi. Marefa hapa mipango mingi. Na ndio uliona mechi ya Berkane na Simba walilia wameonewa. Hii ya leo atalalamika mwamuzi.
Kwani kuna makosa umeona Nasoro?
Hapa leo. Hapa hakuna makosa. Nimekuambiaje? Kocha huyu refa huyu alochezesha leo ana beji ya FIFA. Refa huyu alochezesha leo tulimuona alichezesha nusu fainali ya klabu bingwa. Sawa? Kati ya Piramidi, sawa? Na nani wa South Africa, haukumuona? Wewe uliona ile mechi kuna mtu alalamika? Hakuna. Ndio mechi nyingi za Lagie akichezesha usikii dosari. Na ndio maana si kila siku tunalalamika. Kwa nini hawa ndugu zetu kila siku marefa anachezesha wao? Mechi ya mwisho ya Simba anacheza anaenda fainali. Alichezesha Kayoko, unakumbuka? Akawa na kashfa mechi ya mwisho ya Simba kuchezesha. Simba imemaliza kucheza fainali kurudi mechi hiyo nyingine kaja kuchezesha Kayoko. Kwa nini marefa anajirudia kwenye mechi za Simba? Na marefa hapo wengi, kwa nini mechi za Simba marefa anajirudia? Kwa hiyo yani kuna staili ya kupangwa, kulazimishwa mtu bingwa. Hii leo Simba amejivunja.
Wamejipunja kwa nini unasema hivyo?
Mwanaume pogesti. Na sisi tuliwaambia kama nyinyi sisi tunakuogopeni. Sisi tunataka kanuni zifuatwe, sio tunakuogopeni nyinyi.
Sio kwamba mmefurahi Simba ametoka mjacheza dabi.
Mimi hakuna siku nilochukia kama leo.
Umechukia kwa nini?
Kwa sababu sisi ndani ya ligi tuna mgomo wetu. Tunataka kanuni na sheria zifuatwe. Sawa, tukawaambia na wao unasikia wanaongea njoeni njoeni, wanajua sisi tumefanyaje? Tumegoma. Hawawezi kumwona Simba yoyote kuhitaji Yanga Afrika acheze naye kwa timu yao ilivyo. Sisi tukampiga JKT Tanzania, tukamwambia blaza, sisi tunakuogopa, sisi tushafika guest. Kama sisi tumefika guest njoo. Anajivunja wewe Singida kwenda kufunga Simba goli 3.
Kwa Simba kajifungisha.
Kajivunja. Simba akajivunja. Wasitake kutudanganya sisi eti ile quality ya Simba aende kufungwa goli 3 na Singida.
Kwa sababu umesema marefa ndio wanaibeba Simba.
Hata kama marefa Simba akajivunja. Hakuna Mtanzania yoyote asiyojua kama Simba leo kafanyaje? Kajivunja. Yaani leo Simba amecheza kama vile kuku wa madori. Simba akacheza mpira leo kama kuku wa madori, unamdondosha hapa unaenda Kariakoo unarudi unamkuta.
Bwana, umemwona Jonathan Sowah leo?
Ukisema Soa, Babu Ali nimekuambia, ukimtaja Soa taja Yanga Afrika.
Nini unamaanisha ni mchezaji wenu?
Kuna wachezaji nilikwambia Babu Ali kama hajacheza Yanga Afrika nitafute nitakupa hela. Ukisema Soa sema Fuadi wa Yanga Afrika mwakani.
Au nyie mnasajili wachezaji wanaowafunga Simba?
Sisi hatusajili Feitoto kamfunga Simba. Usisikie kelele zao wanazopiga. Nimekuambia tena Babu Ali na leo nakugea. Feitoto akivaa jezi za Simba nitafute na kugea haki moja.
Oh, Soa Jangwani Yanga.
Soa yupo Jangwani. Sio Soa, mbona uongei mpaka BBC wanaongea msikii? Mbona uongei Yanga inamtaka Tau? Mbona uongei? Unaogopa nini?
Tau.
Kuna tajiri wa mpira na kuna tajiri wa Instagram mshe wangu. Kila siku nakwambia Babu Ali, kuna tajiri wa mpira, kuna tajiri wa Instagram. Usajili bado huwezi ukamwona tajiri eti anaposti huyu mwakani tutakuwa naye. Huyu anaitwa tajiri wa Instagram. Na tena nawaambia mashabiki, ukimwona tajiri kipindi hichi anaongelea mchezaji, huyo tajiri wa Instagram. Wewe uliwahi kumuona siku moja tajiri wa Yanga anaongea? Au kuhusu unataka mchezaji fulani unataka huyu? Tajiri wa Yanga yeye anafanya vitendo. Kwa hiyo usiseme Simba ana tajiri. Simba hana tajiri, anamosha vyombo.
Wewe unawaambiaje watani zenu wameaga mashindano? Ilikuwa ni moja kati ya kombe ambalo wanalihitaji, walitaka wabebe makombe matatu mfululizo msimu huu.
Babu Ali, nilikuambia mapema, kama marefa atakuwa haki, kama marefa atachezesha haki, Simba mwaka huu achukui kombe lolote lile. Sio nimeanza kuongea leo, kila siku naongea. Kama marefa atakuwa haki, Simba hata kama ukiweka kombe la kahawa achukui. Nakwambia hawana wachezaji quality ya kwenda kuchukua kombe. Kombe linahitajika wachezaji wa quality.
Lakini leo wakati mchezo unaendelea bwana Nasoro, ulikuwa huna imani kama Singida angetoboa.
Sina imani mimi nakuaga na marefa. Marefa wa Tanzania ni changamoto kubwa. Hani ni donda sugu.
Kwa jinsi ilivyokuwa inacheza Simba inashambulia kipindi cha pili.
Sawa. Simba sawa sawa na nyoka la kibisa. Simba la kibisa ling'ati, utaweza kutia kono lote mdomoni akung'ati. She wangu. Mimi nimekuambia sisi Yanga hatuwezi kuogopa Simba. Sisi tupo tayari tufungwe na madereva bodaboda, sio Simba. Si ushaelewa, madereva bodaboda sio watatufunga, lakini sio Simba. Sisi Simba sawa na mke wetu. Akiumwa tunalala naye, akiwa mzima tunalala naye.
Kuelekea mchezo wa fainali sasa, unawakaribisha wana Simba, maana kwenye mchezo wao kule bwana kuna vingi vilitokea.
Labda nikuambie kitu kimoja. Kuna tofauti ya timu kubwa na timu ndogo. Sawa? Kuna tofauti ya timu kubwa na timu ndogo. Sisi Yanga Afrika hatuwezi kumpigia shabiki wa Simba kuja kuiangalia Yanga, kwa sababu Yanga kama ikicheza kama sikukuu. Si ushaelewa? Sisi Yanga Afrika hatuwezi kwenda kuwapigia Simba eti wamekuja kuangalia burudani. Sisi tuonekane washamba. Na gari si timu yetu mjini ipo. Si ushaelewa? Hayo mambo ya kupiga mashabiki wa shamba huwezi ukasikia duniani eti watu wanaenda kupiga mashabiki wasiingie uwanjani. Au msemaji anatoka anasema ataenda kuzikwa mtu mwana Kwerekwe. Huyo msemaji mshamba. Si ushaelewa? Msemaji mshamba. Sasa Yanga sisi kwenye level hiyo yote ya kupigana, Yanga hiyo haipo Babu Ali.
Sawa, unamwambiaje ndugu yako Mikel Kisugu alitamani sana kuiona fainali?
Nimemuona ndugu yangu Mzalamu kwenye TV, tumbo linataka kutoka kwenye jezi. Haya ndio matokeo ya mpira. Haya ndio matokeo ya mpira, namwambia Mzalamu. Sio kama ngedere hataki kunywa chai, ila chai ya moto. Si ushaelewa? Hii mara ya nne wanaishia nusu fainali, robo fainali. Kawaambia Watanzania, Yanga kombe la shirikisho mara ya mwisho kufungwa 2021.
Nani aliwapiga?
Si ushaelewa? 2021 mpaka leo Yanga hajawahi kufungwa kombe la shirikisho. Si ushaelewa?
Tunaona barua ya TFF, Singida Black Stars
Labda nikuambie kitu kimoja, Yanga hawezi kumsaidia. Kwanza tuanze kuongelea kwa bodi ya ligi, afu tutakuja kuongelea kwa masuala haya. Tukija kuongelea bodi ya ligi, tusiogope kuongea na ikaweke. Usiogope kuongea na ikaweke. Bodi ya ligi inatuendesha Tanzania ni batili. She wangu, bodi ya ligi inatuongoza Tanzania ni batili. Huyu babu yupo sasa hivi mcheza baikoko. Si ushaelewa? Nafasi alichukua baada ya Yusufu Mahabubu Manji kuiacha Yanga Afrika. Sawa, akaonekana Yusufu Mahabubu Manji kuiacha Yanga Afrika hawezi kuwa mwenyekiti wa bodi ya ligi. Unanielewa babu Ali? Akaenda kuchukuliwa huyu mzee Kaduguto. Kipindi hicho yeye mwenyekiti wa nani, wa Coast. Kwa sababu bodi ya ligi huwezi kuwa mwenyekiti mpaka utoke kwenye klabu na ushiriki ligi kuu. Coast wamefanya uchaguzi, babu kamwagwa. Je, leo anakaa bodi ya ligi kama nani? Au katokea kwenye klabu gani? Ndio tunapata kwa ligi yetu tunaongozwa batili. Watu wanachukuana wakitoka Tanga kucheza baikoko wanakuja kutuongoza. Sawa? Hii bodi ya ligi inakuja kushangaza watu. Jana bodi ya ligi wametuma barua kwa timu zote zinazoshiriki ligi kuu. Babu Ali hujui? Ole wake mtu agomee mechi za mwisho kucheza. Wewe uliwahi kusikia wapi? Wewe uliwahi kusikia wapi? Kwa hiyo manake wanajua kabisa wanatoa barua hizi kuwa wanaendesha ndivyo sivyo. Labda nikwambie swali ulouliza, sio Singida peke yake. Mpaka sasa hivi mchana huu zishaandika vilabu 7.
Unaweza kutuweka wazi vilabu gani na gani?
Sawa, watataja ile bodi ya ligi, wanajua barua zipo. Vilabu 7 wanagomea kucheza mechi za mwisho. Hawana imani na waamuzi kwa baadhi ya timu moja. Sasa utasema Yanga wanawazuia. Kwa hiyo hizo zote zimedhaminiwa na Yanga Afrika. Watu wanaona. Labda nikwambie rafiki yangu, zamani tulikuwa tunadanganywa, wanatangaza kwenye redio. Sasa hivi hakuna Mtanzania utomwambia kweli isiwe kweli. Watu wanaangalia Ulaya na Ulaya kuna VAR sasa hivi inarudiwa hapa, kosa si kosa. Kwa hiyo wakiangalia na ligi yao wanaona, na mwamuzi akikosea wanaona. Si ushaelewa? Cha msingi labda niwaambie Watanzania na mashabiki wa Yanga wasiende kukata tiketi, dabi hamna. Wataibiwa.
Miska.
Wataibiwa. Wasiende kukata tiketi, dabi hakuna. Mimi influencer wa Yanga unanijua.
Maneno ya kichochezi haya.
Sio kichozeshe, mimi ni influencer wa Yanga. Inabidi tuwaambie ukweli mashabiki wetu. Uongozi wa Yanga Afrika. Sawa? Uongozi wa Yanga Afrika na kamati tendaji. Babu Ali washasema mechi haichezwi. Wenye viti wa matawi ya Yanga Afrika pamoja na wazee washasema mechi ichezwi. Kwa hiyo mechi inayotangazwa wanaenda kucheza Yanga gani? Baba nikuulize.
Bodi ya ligi natambua cha Yanga Afrika.
Bodi ya ligi?
Natambua Yanga.
Hii mechi itaenda kuchezwa bodi ya ligi na Simba, sio Yanga. Yanga ichezi. Kwa hiyo tusiwadanganye mashabiki wetu wakaenda kuibiwa hela zao. Dabi hakuna. Yanga dabi hachezi.
Nasoro, turudi hapo kwenye dabi ya Kariakoo. Tulisikia bodi ya ligi ikizungumza kwamba ishatoa barua kwa Yanga Africans kwamba dabi itakuwa pale pale, na tulisikia Mguto akizungumzia kwamba swala la dabi, akasema wao tayari washaweka taarifa na washamaliza taarifa zote, kila kitu washamaliza kwao, wewe hawahusiki tena jambo hilo la dabi, washaweka kitu. Maana dabi tarehe 15 ya mwezi wa 6 Yanga Africa na Simba ipo sahihi.
Nakwambia tena, kamuulize Kizuguto kama dabi itachezwa mgeni mwenyeji nani?
Wengi Yanga Africans.
Mwenyeji Yanga. Kakutajia uwanja gani unaenda kuchezwa dabi?
Mkapa Stadium
Mkapa. Mkapa sio umefungiwa?
haijafungiwa kwenye dabi.
Subiri basi, taratibu bana, taratibu. Tuna kumbukumbu. Sisi tuna kumbukumbu. Baada ya mechi ya Berkane na Simba, sawa, Kafu kukataza kucheza pale, sawa, naibu waziri alitoka alisema uwanja utaendelea kufungiwa kurekebisha sehemu zilizobakia. Sasa wewe unatuambia uwanja wa Benjamin Mkapa uwanja gani?
Maana mpaka tarehe 16 uwanja utakuwa ushakamilika.
Shehe wangu, nataka nikuambie tena msimamo wa Yanga Afrika. Yanga Afrika wanaendeshwa na watu walioenda shule. Yanga Afrika hawaendeshwi na wauni. Si ushaelewa? Yanga Afrika sehemu waliposimamia yao sehemu hizi mbili hadi tatu. Kabla haijachezwa dabi, tujue dabi ilivunjika kwa sababu gani na nani aliokosea dabi imevunjika, kapewa adhabu gani? Sisi tupo tayari, kama imekosewa Yanga ipigwe lungu,
Kanuni ipi ilitumika?
sawa, na kanuni tuambiwe yapi imetumika. Hatuna busara,
Kwa maana unataka kuniambia uko tayari kushuka daraja?
na ndio maana tunasema tucheze mpaka tupate jibu,
Pointi 30 wachukue.
sawa.
Hata pointi 30.
Ndio maana tumesema hatuchezi mpaka tupate jibu. Shehe wangu, wewe leo unazungumzia dabi na wewe unaifurahia dabi. Hebu jiulizeni wa Tanzania. Haya nataka niyaongee sasa hivi. Jiulizeni wa Tanzania, na mkitoka hapa muwe na homework. Bodi ya ligi walituambia saa 4 dabi ipo. Sawa? Mimi bahati nzuri mpaka makamu nimepata. Nimekuwa mpaka makamu haya. Nimeishi kwa mamangu kupika sambusa. Ambaye nikirudi shule mama akimaliza kupika sambusa mimi nakula. Uwanja wa Benjamin William Mkapa, mechi ya dabi ilikuwa mwezi wa Ramadhani. Kina mama wameenda kukopa mikopo yao huko kusudi waje kufanya biashara wapate faida iende kuwalisha Watanzania. Saa 8 wanavunja dabi. Maana yake kina mama iftari washafanyaje? Washapika. Wewe umemwona kiongozi hata mmoja wa shirikisho kuja kuwaomba samani wale kina mama? Wewe umewaona? Wewe unatuambia dabi leo tarehe 15. Sawa? Wale waliokata tiketi zao, mbona mtuambie hapa majibu? Waliokata tiketi zao wanaingia ingiaje?
Gharama pia Yanga Afrika.
Na gharama watu waliopoteza, mbona hakuna inakimbiliwa dabi? Kuna kitu gani kimejificha nje ya panzia? Shehe wangu, dabi hamna. Usiogope kuongea.
Kuambia Watanzania ukweli kuliko kwenda kuibiwa. Dabi hakuna kama Yanga Afrika.
Sawa, nikushukuru sana bwana.